One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Nyuma ya kamera niko na director Usking anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Way from America. Na kama ni the first time kuzungukia hapa kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, faka mna subscribe, ku like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo tuko na Blaza hapa, tunapiga mastori naye, tujue nini kinaendelea mpaka muda huu. Inakuwaje kaka?
Ah, shwari shwari baba, mambo mengine vipi?
Mambo mengine yako shwari.
Shwari kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana baba.
Kwa sababu muonekano wako umeonekana kabisa wewe ni mtu wa Yesu.
Kabisa kabisa, mimi ni mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio Blaza, tungependa kutambua majina yako. Unaitwa nani Blaza?
Sawa, mimi kwa majina naitwa Mwibeleta Mtambala. Nani baba wa watoto watatu.
Baba wa watoto watatu.
Ndio. Yaani kuna sister, yani mtoto wangu wa kwanza anaitwa Walenga, wa pili anaitwa Jenny na watatu huyu hapa kwenye sherehe yake, tuko kwenye sherehe yake ni Protas Mtambala Mwibeleta.
Protasi Mtambala Mwibeleta.
Ndio Kabisa ndio jina lake kabisa.
jina lake. Kwa nini akaitwa majina matatu?
Yaani anaitwa majina matatu kwa sababu yani majina yake ya babu yake mzaa babu yangu na majina hasa ya baba yake hasa na jina moja hasa la baba yake. Ndio mimi, yani mimi hapa ni Mwibeleta Mtambala na mtoto anakamata jina la babu yake Mtambala Protas.
Oh. Ndio hivyo.
Ndio hivyo baba.
Ndio brother, wewe kama mzazi unajisikiaje kwa situation ya leo?
Yaani kwa siku ya leo kabisa nimesikia furaha sana sana sana, maana mambo yote yamekuwa shwari. Nilikuwa nahisi mvua labda itanyesha, lakini Mungu amebless, mvua haijanyesha. Kwa hiyo hapo nashukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni mwema kulingana na muonekano wangu wa Ukristo. Kweli nasema Mungu ashukuriwe sana, na naona mambo kabisa ni sawa. Naomba Mungu, yani naomba Mungu kabisa wa ukweli, sio Mungu wa uongo, hapana. Maana angekuwa wa uongo mvua ingepiga. Maana nimemwomba sana usiku kutwa, Mungu saidia mvua isinyeshe, lakini mvua haikunyesha. Kwa hapo nashukuru Mungu wangu, maana mambo yameanza sawa na yamemalizika sawa. Asante kwa Mwenyezi Mungu.
Ingekuwaje mvua ingenyesha?
Yaani naona mvua ingenyesha ingeharibisha harakati zote za mambo ambayo tulikuwa naandaa, mambo ingekuwa vibaya kabisa, ingekuwa mambo yani mambo mabaya sana. Haingefurahisha watu ambao wanakuja ni kujumuika na sisi. Yaani wangekimbia hata mchiriko, lakini nimeshukuru Mungu wameanza vizuri na waenda kumaliza vizuri. Yaani jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi unahisi labda mvua ingenyesha watu wasingelikuja hivyo walivyokuja ama?
Yaani mvua ingenyesha, yani tuseme kama stimu ingepungua kabisa. Yaani awekwa yani na stimu kama zile za nani za mvua kama ikunyesha. Kwa hiyo ilikuwa na utofauti katika yani madalili ya mvua na dalili yani kwenye kuna mvua. Waga yani kuna utofauti kabisa. Kwa ndio hivyo yani hapo nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa mvua haijanyesha. Yaani Pasaka imeenda vizuri na mtoto wangu alizaliwa jana. Yani aenda vizuri kabisa na Pasaka na Mungu anamsaidia. Maana tunaozoeaga si wa Kristo siku ya Pasaka yani mvua wake inanyeshaga sana kipindi yani cha Pasaka. Lakini yani hapo kwa sababu kulingana na maombi yangu mimi ambayo niliomba jana kulingana na sherehe hii, ndio maana Mungu ameniepushia hiyo mvua haijapiga kwa leo.
Oh.
Hilo basi nataka yani kuwaambia eti tuzidi yani kumwamini Mungu, yani Mungu ni mweza wa kila kitu. Licha kwamba tunaweka michiriko, hii hapa ni mambo tu ya kuburudisha kwa sababu watoto washerekee, wafurahie. Kwa ndio hivyo, lakini sio kumaanisha kwamba tunaweka michiriko kwamba tuna mambo ya kishetani, hapana. Tunasisimua watu wacheze. Hata kipindi cha Yesu aliwekaga mziki watu wakafurahi, wakacheza, wakafurahia, wakanywa mvinyo wakafurahia kwa pamoja. Na ndio maana hivi na mimi nimeiga ile mfano moja ya Bwana Yesu aliyofanyaga kipindi kile.
Wewe unawaambia nini watu ambao hawawekagi michiriko na pindi wao ni Wakristo?
Na ya sasa ni kulingana sasa na nani, yani inalingana sasa na bajeti zao.
Yeah.
Na kuna kipindi ambao unaweza kushukuru Mungu. Sema yani kulingana na mimi kwanza nashukuru Mungu, yani nasingekosa ni kuweka mchiriko. Maana gani? Yani mke wangu mtoto wa kwanza alizaa mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu mwanaume. Lazima nifurahie. Maana mimi ndio wa mwisho mtumbo ya mama yangu. Yaani hapo hivyo naona kama vile nimepata hasa mdogo wangu. Na ndio maana nimeweka mchiriko kulingana na hiyo hali. Lakini kweti mwanamke tena singeweka, yani itakuwa tu yani ni mambo ya kawaida.
Vipi si ungeonekana kama vile unapendelea blaza?
Hapo sijapendelea maana mtoto wa kwanza niliwekaga mchiriko, wa pili mwanamke sikuwekaga, na wa tatu nimeweka kwa sababu nimebadilisha. Ndio hivyo kwani.
Ningependa kujua ni gharama zilizotumika kwenye sherehe ya mtoto wako.
Yani gharama ni nyingi ambazo yani zilizofanyika kwenye sherehe. Maana kwa leo tu yani imenigharimu sana, imenigharimu kabisa, nimefika kwa laki sita. Laki sita ndio zimegharamia, maana nimenunua makreti za bia, madazeni za soda na nani na dazeni za sapora zote yani zime nani sana, yani zimenigharimu kabisa, na majirani kuja kuomba hivyo na hivyo. Kwa yani kwa ujumla kabisa kwa leo hivi yani nimepoteza 600,000 ndio zimeenda yani katika hii sherehe.
Hujapiga hesabu la pilau hapo.
Yani hapo hivyo bado yani pilau kabisa, yani kabisa pilau nilikuwa nimeshaandaa kitambo sana.
Basi tungependa kujua pilau pamoja na nguo za mtoto na mama.
Na mama ya, na nani nguo ya mama ili gharimu tu 300,000. Sio nyingi.
Nguo za mtoto?
Yani nguo za mtoto 150,000. Basi.
Tumalizie kwenye mchele hapo.
Kwenye mchele iligharimu 350,000.
350,000.
Maana ni vilinda 5 vya mchele, yani vya wali.
Jumla hapo kwenye hii sherehe ya mwanao umeangusha milioni 1 na kidogo.
Yani tuseme kwa sherehe yote jumla kwanza mwisho, yani kwanza mwanzo hadi mwisho imefikia thamani ya 1,100,000.
Na kama ulivyodai kwamba gharama bado zinaendelea.
Na sijamaliza, maana sherehe bado inaendelea.
Bado inaendelea.
Inaweza nikapitisha hapo. Kwa ndio hivyo bado sherehe inaendelea.
Bado sherehe inaendelea.
Na bado sherehe na yani bado majirani wananiomba baba nipatie hivi, bado nipatie hivi, yani ni hatari sana.
Na
Kwa tuseme tu sherehe haijaisha, yani sijajua mwisho kama nitaishia wapi. Aidha kama nitaishia kwenye kiwango gani.
ndio nyuma na sherehe ni zawadi gani ambayo umemwandalia mtoto wako ambaye amezaliwa?
Yani zawadi kabisa kiukweli, zawadi zipo nyingi tu sana, zipo sana kama vile surprise, maana ndio mtoto wa kwanza mwanaume, lazima surprise iwepo. Na zawadi sana zinamlenga mama, maana mama yake mzazi ndio zitamlenga sana, maana mtoto hajakula. Labda tuseme tu zawadi moja la nguo, yani tuseme tu yani ya nguo ndo basi ndo zawadi yake ambayo atapata.
Na blaza, nguo ni jukumu la mzazi, zawadi ulioiandaa wewe kama mzazi.
Yani kabisa kwa zawadi kwa mtoto sijaandaa, ila nimeandaa zawadi kwa mama mtoto.
Mama mtoto.
Ndo basi kabisa.
Kuletea mtoto wa kiume.
Yani hapo kabisa ni shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, maana mambo yameenda sawa. Yani ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Yani hapo mama lazima apewe kabisa, apewe cha kwake kabisa. Zawadi yake inamfuata, inamuhusu. Na kumaliza hapa kesho inabidi nimchinjie mbuzi.
Unawaambia nini watu ambao mbuzi?
Mbuzi kabisa kesho a enjoy na mbuzi kabisa, mwanamke wangu akule mbuzi. Na kesho yake tukifuatilia anachinjiwa kuku mbili za kiume zote anazipiga yeye mwenyewe. Kwa ndo hivyo. Yani namwandalia kabisa zawadi ya mbuzi na kuku mbili. Ndo zawadi ya mke wangu ambaye nimemwandalia kabisa. Kulingana na hichi ambacho alichokifanya.
Oh.
Ndo hivyo.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, braza ameandaa zawadi kwa mke wake kwa kumletea mtoto wa kiume. Anadai kwamba siku ya kesho atamchinjia mbuzi. Wewe ambao unanitazama hapo, huu ni mfano wa kuigwa kabisa. Pindi mke wako anapojifungua, jaribu kumwandalia zawadi ambayo itamfanya ajisikie yeye ni wa pekee na ni special sana kwako. Jaribu kumfanyia mke wako mambo kama haya blaza, ili ndoa yenu mambo yaende super kama mnavyopenda. Blaza hapa amedai kwamba siku ya kesho atamchinjia mke wake mbuzi na kesho kutwa atamchinjia kuku mbili. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, bado tuko tunapiga mastori na blaza hapa. JKG Professional kwenye mic Wagas Kosei, nyuma ya kamera ni kwa Director Usingi, bila kumsahau One Way from America. Bado tuendelea kupiga mastori na blaza. Ndio blaza, umedai kwamba siku ya kesho utamchinjia mke wako mbuzi.
Kabisa kabisa. Ndo hivyo, nitamchinjia nani mbuzi kabisa, lazima akule mbuzi.
Lazima ale mbuzi. Na kesho kutwa kuku mbili.
Lazima ale. Yaani kesho kutwa lazima kuku. Yaani zinamuhusu kabisa kuku. Kuku dume tena. Kokoriko sio anayotaka ni kokoriko, yani zinamuhusu kabisa.
Kokoriko kabisa.
Mbili.
Vipi, uliwahi kufanya hiki kitu kabla au ulifanya baada ya kuleta mtoto wa kiume?
Yaani niliwahi kufanya hivyo kwenye sherehe ya mtoto wangu wa kwanza mwanamke ambaye ni jina la sister yangu. Yani naye nilimchinjia nani mbuzi tu, lakini sijamchinjia kuku. Yani nilimchinjia mbuzi kulinganisha nini? Bwana sherehe, yani asherehekee kabisa. Sasa hapa sasa ameniletea dume, yani inabidi sasa iwe mbuzi na nani mbili na kuku mbili.
Sherekea kabisa. Ni wazi kwamba ulikuwa unahitaji sana mtoto wa kiume zaidi ya mtoto wa kike.
Nani wote na wahitaji, lakini sasa tujue kwamba mwanaume ndo familia na mwanamke waga ni familia nyingine. Kwa hiyo tujue hicho.
Mbona Kama unaleta ubaguzi blaza.
Yaani endapo ukizaa wanawake kweli wote ni watoto, lakini hao sio familia yako. Familia yako ni watoto wa wanaume wako ndio takuwa na familia yako, kwani hao ndio takuwa kama wewe ni mshimuma, ukizaa nani mwanaume atakuwa mshimuma. Na hata nani na hata ukizaa mwanamke wa kike naye atakuwa ni mshimuma, lakini sasa akishaanza kuolewa sehemu nyingine atazalia, sasa itakuwa ni familia nyingine, sio tena familia yako.
Mtoto wake. Wewe wa kiume anaendeleza familia.
Lakini wa kiume anaendeleza familia yako kama ni bashimuma, kama sasa Washebanda. Yaani familia hiyo Bashebanda inazidi kuendelea sasa, maana akioa atakaozaa pale atakuwa watoto wa Bashebanda, wajukuu wa Bashebanda. Ndio hivyo. Yaani tuna furaha sana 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 sisi Washebanda. Kwa upande wangu mimi kuzaliwa mtoto wa kiume
Una furaha ama una furaha?
ninafurahi na nina furaha.
Oh. Vipi hauhisi kama unaleta ubaguzi hivi dhidi ya mtoto wa kiume na wa kike?
Sio ubaguzi, lakini tujue hilo. Tujue hilo, maana wanawake yani wanaenda yani kujenga katika familia nyingine, na wanaume wanazidi tu kujenga katika ile familia yao ya wanaume.
Oh.
Ndio tofauti, sio kwamba tumebagua, hapana.
Unawambia nini?
Na hata Mungu ameandika ngani kwenye Biblia, nani mwanamke ataacha baba na mama yake ataambatana nani na mume wake, na mume wake naye atatana baba yake ataambatana na mke wake.
Oh.
Kwa ndio hivyo, na itakuwa familia moja. Sasa mwanamke sasa kishaenda anatoka kwenye mikono yangu, sio tena wa familia yangu, ni wa familia yangu kwa sababu ni Mshebanda. Lakini sasa wale watoto atakayeenda kuzaa kule sio tena wa kwangu, sio tena wa Shebanda, sasa kwa wengine.
Basi poa.
Lakini wanaume watakuwa wa Shebanda. Kwa ndio tofauti wakati wa mwanamke na mwanaume. Yaani mwanamke anaenda kuunda ingine familia na ule wa kiume anaunda tu familia yenu ile moja. Ndio tofauti huo. Sio kwamba ni ubaguzi, hapana.
Vipi tungependa kujua wewe kama mzazi una watoto watatu na mke mmoja, tungependa kujua vipi unajishughulisha na kazi gani blaza?
Yaani mimi kabisa kazi yangu mimi ni fundi cherehani. Mimi ni fundi cherehani, mimi ni fundi ujenzi. Yaani hapa kwa ujenzi nipo imara, kwa ufundi cherehani kote niko imara.
Wewe unataka kutuambia kwamba nguo ya mama ulishona wewe?
Yaani nguo ya mama nimeshona mimi mwenyewe.
Shona wewe mwenyewe.
Hata suti yangu hapa ninayoivaa ni mimi mwenyewe ndio niliyojishoneaga mwenyewe, najishoneaga mwenyewe yani nguo zangu.
Shoneaga mwenyewe.
Na za mama na za watoto wangu na za wengine wote ni mimi mwenyewe fundi mwenyewe.
Tungependa kujua changamoto ambazo unazipitia kwenye majukumu yako ya kazi.
Yaani majukumu yangu ya kazi, yani changamoto ni nyingi sana. Katika upande wa ushonaji, utakuta kina mama anakuja tu kujaribia, labda wanaleta nguo. Sasa hiyo nguo inakaa na hata miezi miwili mitatu haigomolewi. Hizo ni mojawapo ya changamoto ambazo tunapataga sisi wafundi. Kwa nani? Kwa ufundi wa nani wa ujenzi. Nako hivyo hivyo unaweza ukajengea mtu kwa matumaini kwamba atakulipa na anapitisha miezi kama hiyo. Yaani changamoto hazikosagi yani kwenye kazi.
Oh.
Ndio hivyo.
Tuachane leo tumalizie na kwa wale ambao uliwaalika hawakuja, waambie neno moja kama salamu wale ambao uliwaalika na hawakuwasili kwenye sherehe yako.
Ya, naweza kusema hivi kwa wale ambao kuwasili, labda mojawapo walikumbana labda na changamoto fulani ambayo iliwazuia. Na tena leo tena ni siku tena ya Jumapili, siku ya Pasaka. Kwa hiyo sikuwalaumu sana wale ambao hawakupata nafasi ya kufika. Sikuwalaumu sana maana mazingira ingiliana. Kwa hapo nawapatia tu wazidi tu kuendelea na tutajumuika tu hata siku nyingine bado maanani yani bado mambo yanaendelea. Sio kwamba hili hapa ndio la mwisho, hapana, mambo yanaendelea, tunatazidi kuendelea.
Oh.
Kwa maana nani, kwa maana tunaangalia bado tungali tuna survive.
Oh.
Hicho maana naweza kuwaambia tu, yani wasikate matumaini kwamba eti mimi nimewachukia ambao hawakufika, hapana. Yani nimeona hali, maana ni Jumapili. Ndio hicho maana naweza kuwaambia tu. Yani sina kinyongo kabisa au sina bifu na wao ambao waliochelewa.
Neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV.
Neno moja nani kwa mashuta wetu, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwa mwaliko wangu ambao niliowaambia na mkajumuika. Yaani nimesema asante sana, Mungu azidi kuwabariki. Na mzidi kuwa na hiyo moyo ya hivyo. Mtu akishakualika, yani jua hivyo anakupatia percent za kukuamini. Kwa nimeshukuru sana, nimeshukuru sana na Mungu azidi kuwaweka imara. Muendelee na kazi yenu na Mungu azidi kuimarisha, kuwaimarisha nyinyi wote ambao mnafanya hii kazi.
Asante sana, naweza kusema tu hilo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei, nyuma ya kamera kwa director Uskinge. Leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Blaza, tumekwenda kupiga mastori mengi na amekwenda kutuambia mambo mengi ambayo tulikuwa tunayajua na ambayo tulikuwa tuyajui, ametuelekeza. Kama ni the first time kuzungukia hapa kwenye screen za One Day Yes TV Online, faka subscribe, kulike na comment. Na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.